إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala. Ayuha almuslimun, i'lamu rahimakumullah anna Allah jalla wa ala lahu al-asmaul husna was-sifatul ula. Fahamu ndugu zangu katika imani ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anayo majina yaliyokuwa mazuri na Allah anazo sifa zilizokuwa za juu katika ukamilifu wake. Wa min asma'ihi ta'ala, na katika majina yake Allah yaliyokuwa mazuri, Al-Hakim. Allah anaitwa Al-Hakim. Al-Hakim. Qala Sheikh Muhammad Ibn Saleh Al-Uthaymeen rahmatullahi alayhi, anasema Sheikh Muhammad Al-Uthaymeen, Allah ampe rahma zake, min asma'illahi ta'ala, miongoni mwa majina ya Allah Al-Hakim ni Al-Hakim. Wal-Hakim, na maana ya jina hili Al-Hakim, man ittasafa bil-hikma, ni yule ambaye amesifika kwa hikma, ni yule ambaye amesifika kuyafanya mambo kwa hikma. Wal-hikma, na maana ya hikma, itqanul umur, ni kuyadhibiti mambo na kuyapangilia vizuri. Wa wad'uha fi mawadhi'iha, na kuyaweka mambo mahala pake panapostahiki, katika mpangilio mzuri, katika wakati wake na katika namna yake ambayo ni sahihi. Wa muqtada hadha al-ism al-azim, na kinacholazimiana na hili jina tukufu, min asma'ihi, katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, anna kullama khalaqa Allah, ni kwamba jina hili Al-Hakim katika maana yake na kinachokusudiwa ndani yake ni kwamba kila ambacho Allah amekiumba, kila kiumbe ambacho Allah akakiumba, sawa ni katika wanadamu, sawa ni katika majini, sawa ni katika wanyama, wadudu, ndege na viumbe wengine, wawe wadogo wawe wakubwa, viumbe wote ambao Allah amewaumba, au shara'ahu, au sheria yoyote ambayo Allah ameiweka katika dini, sawa ni amri Allah ameamrisha, sawa ni katazo Allah amekataza, sheria yoyote ambayo Allah ameiweka, fahuwa lihikmatin baligha, hakika hiyo ni kwa hikma, hikma ambayo imefikia mbali sana, hikma kubwa. Hakuna jambo ambalo Allah akaliweka katika sheria isipokuwa kuna sababu na kuna hikma. Hakuna kiumbe ambacho Allah amekiumba, hata kama wewe utaona hakina maana. Ukimwangalia sisimizi unadhani hana kazi, ukimwangalia mende unafikiri hana maana. Allah hakuumba kiumbe bure bure. Allah hakuweka sheria bila sababu. Kila kiumbe alichokiweka Allah ni kwa hikma, na kila sheria aliyoweka Allah ni kwa hikma baligha.
Alimaha man alimaha, hikma hiyo ataijua yule ambaye Allah atamjalia kuijua. Wajahilaha man jahilaha, na hatoijua yule ambaye Allah hakumuwafikisha. Baadhi ya hikma tunazifahamu katika baadhi ya mambo, lakini mambo mengi hatujui hikma yake, sheria nyingi hatujui hikma yake, lakini Allah hakufanya jambo isipokuwa kwa hikma, na ndiyo muktadha wa hili jina Al-Hakim, bimaana hakuna jambo lolote isipokuwa Allah amelifanya kwa hikma. Ayuha almuslimun, walisiyam alladhi shara'ahu Allah wa faradahu ala ibadihi hikamun adhima, na ibada ya saum ambayo tupo ndani yake, ibada hii ya saumu ambayo Allah ameiweka katika sheria ya dini yake na akaifaradhisha kwa waja wake, hikamun adhima, ibada hii ina hikma kubwa, wa fawaidu jamma, ina faida nyingi kweli kweli. Ibada hii Allah hakuiweka kutuadhibu, bali Allah akaiweka kwa maslahi makubwa, maslahi yetu. Allah ametupenda na akatuhurumia. Katika kutuhurumia na kutupenda akatupa ibada ya saumu. Ibada hii ina faida nyingi. Istaujabat an yakuna saum faridatan min faraid alislam. Ukizisoma ukaziangalia zile hikma zinazopatikana kwenye ibada ya saum na fawaid zinazopatikana kwenye ibada ya saum, moja kwa moja zinaonyesha kwamba ni lazima ibada hii inafaa kabisa kuwa ni nguzo, ni faradhi katika faradhi za Kiislamu na ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Ayuha almuslimun, famin hikami siyam alkathira, miongoni mwa hikma za saum, miongoni mwa hikma kubwa za ibada hii ya saum ziko nyingi, lakini leo angalau tutaje moja tu ambayo watu wengi tunajisahau. Miongoni mwa malengo makubwa na hikma ya Allah kutupa ibada ya saum, tarbiyatu nafs ala alistijabati lillahi walirrasul sallallahu alayhi wasallam. Saum ni sehemu ya kulea nafsi, ni sehemu ya kuilea nafsi juu ya kujibu amri za Allah na kujibu amri za Mtume alayhi salatu wassalam. Alistijabatu lillahi walirrasul, kumuitikia Allah. Nafsi inalelewa, inafundishwa ya kwamba inabidi wewe hapa duniani uwe ni mwenye kuitikia wito wa Allah na mtume wake alayhi salatu wassalam. Faya ma'shara almuslimin, inna listijabata li amri Allah, hakika kuitikia wito wa Allah wa rasulihi na wito wa mtume alayhi salatu wassalam na amri zake, hayatul arwahi wal abdani, ndiyo uhai wa roho. Kuitikia maelekezo ya Allah na amri zake na maelekezo ya mtume alayhi salatu wasalam na amri zake, hili jambo ndiyo uhai wa roho, wal abidani, na viwiliwili. Ili moyo uwe na uhai na mwili uwe na uhai wa sawasawa, ni wewe kutii amri za Allah na amri za mtume alayhi salatu wasalam. Wal mujtamaati washuubi, bali uhai wa jamii, uhai wa nchi na wananchi ni lazima wawe tayari kufata amri za Allah na amri za mtume alayhi salatu wassalam. Qala Allah ta'ala fi kitabihi al-aziz, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, istajibu lillahi walirrasul, muitikieni Allah, itikieni amri ya Allah, itikieni wito wa Allah, walirrasul, na wito wa mtume alayhi salatu wassalam. Idha da'akum lima yuhyikum, pindi Allah anapokuiteni nyinyi katika mambo ambayo ni sababu ya uhai wenu. Itikieni wito wa Allah, itikieni wito wa mtume pindi ambapo mnaitwa katika mambo ambayo lima yuhyikum, mambo ambayo yanawafanya nyinyi muweze kuwa hai. Ayuha almuslimun, fakaifa yad'u Allah, vipi Allah anawaita ibadahu, waja wake, ila alhaya, katika uhai, kwamba itikieni katika mambo ambayo ndani yake kuna uhai wenu, hali ya kuwa waja wako hai. Allah anatuambia tuitikie, kuna mambo tunaelekezwa, lima yuhyikum, ambayo yatawafanya nyinyi muweze kuwa hai, hali ya kuwa watu wako hai. Uhai gani mwingine unatafutwa? Wama hiya alhayatu alhaqiqiyya, Uhai wa uhakika ni upi ambao Allah anatuita, anasema tusikilize ili tupate uhai? Wa hal ta'ani alhaya al-akla wash-shurb wal-amal, hivi uhai unamaanisha mtu kula na kunywa, au uhai unamaanisha mtu akafanya kazi nzuri akapata pesa? Wa hal ta'ani alhaya, na je uhai unamaanisha binaa almudun wa tashyid almabani, kujenga miji, kujenga vizuri majengo na magorofa, ndio uhai huo? Wa hal ta'ani alhaya sanaat alalati, je uhai unamaanisha kutengeneza vifaa vizuri vizuri katika magari, katika vitu vya kutumia, katika simu na mengine, kompyuta? Huu ndio uhai, haya ndio maisha. Wa hal ta'ani alhaya kathrat alikhtira'ati, je uhai unamaanisha kuvumbua mambo kwa aina mbalimbali, sayansi na teknolojia, watu wakagundua vitu mbalimbali, huu ndio uhai? Walinqimasa fi shahawati walmaladhati, na je uhai ni watu kuishi katika starehe na mambo yenye ladha, ndio uhai? Wa madha yuridu Allah bihadha alkhitabi, Allah anakusudia nini katika maneno haya? Anatuambia tuitikie wito wake na wito wa mtume katika mambo ambayo wanatuita kwa ajili ya uhai wetu ili tupate uhai. Allah anakusudia nini? Ayuha almuslimuna ibadallah, inna Allah subhanahu wa ta'ala, hakika Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii yuwajihuna fi hadha alkhitabi, anatuelekeza katika khitabu hii ila amrin adhim, katika jambo kubwa. Ala wa huwa bayan anna hayata al-insan alhaqiqiyya, nao ni ubainifu. Allah anatupa habari, anatuelekeza ya kwamba maisha ya mwanadamu ya uhakika, uhai wake wa uhakika, ili mtu aweze kuwa hai, kwamba huyu yuko hai, sio mfu. Tabda'u indama yastajibu liamri llah wa rasulihi, uhai huu wa uhakika unaanza pindi mwanadamu atakapoitikia wito wa Allah, amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, akaitikia amri ya Rasul alayhi salatu wassalam, wayaltazimu bihima, akajilazimisha kutekeleza amri za Allah na amri za Mtume alayhi salatu wassalam, wayutabiquhuma, akatekeleza vizuri fi waqi hayati, katika uhalisia wa maisha yake, atekeleze amri za Allah na amri za Mtume, huyo ndio atakuwa hai. Kinyume chake, ahya amwatun ghairu ahya, watakuwa wamekufa, hawako hai. Endapo watu wataishi bila kufuata sheria za Allah na sheria za Mtume, hawa ni wafu, hata kama wataonekana wanatembea kwa viwiliwili, maadamu hawatii amri za Allah, hawa wamekufa. Allah anasema, aw man kana maita fa ahyaynahu waja'alna lahu nuran yamshi bihi fi nnas kaman mathaluhu fi dhulumat laysa bikharijin minha. Hivi yule ambaye alikuwa amekufa, au man kana maita, yule ambaye alikuwa amekufa tayari, fa ahyainahu, tukampa uhai, waja'alna lahu nuran, tukamjalia akawa na nuru, yamshi bihi fi nnasi, akawa anatembea na nuru ya imani, nuru ya kufanya ibada, anatembea ndani mbele ya watu, katikati ya watu. Kama mathaluhu fi dhulumat, ni mfano wa yule aliyopo katika giza, giza la kufanya maasi, giza la kuacha ibada, ni mfano sawa. Laisa bikharijin minha, hivi wako sawa mtu ambaye yuko hai anatekeleza amri za Allah, Allah amempa nuru ya imani, nuru ya kufanya ibada, nuru ya ilmu, ni mfano na yule ambaye yuko katika giza la maasi, giza la ujinga, hana chochote na wala hatoki katika giza hilo. Hawako sawa, hawako sawa. Ibadallah, uhai wa sawa sawa ni kuitikia amri za Allah na amri za Mtume alayhi salatu wassalam. Bali watu endapo wataishi bila kufuata mwongozo wa Allah na mwongozo wa Mtume alayhi salatu wassalam, basi hawa mfano wao ni kama wanyama, hawana maana. Walladhina kafaru yatamatta'un wa ya'kulun kama ta'kulu al-an'am, wale waliokufuru waliompinga Allah, wao wanastarehe, wanakula kama wanyama, hawajali wanakula nini, wakati gani, hawajali wanastarehe starehe gani, ya halali au ya haramu, wao hawajali, ni kama wanyama. Uhai wa sawasawa ni kuitikia amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimuna ibadallah, wa maana alistijaba, maana ya kujibu lillahi wa rasuli, maana ya kumuitikia Allah na kujibu amri zake, na maana ya kumuitikia Mtume alayhi salatu wassalam, an yakhda wa yutia qalbuka wa jawarihuka, ni moyo wako unyenyekee na utii, wajawarihuka, na viungo vyako vinyenyekee na vitii, wa aqwaluka, na kauli zako, wa af'aluka, na vitendo vyako, Wa jamiu halika, hali zako zote, liawamiri din wa nawahi, viweze kunyenyekea na kutii amri za dini na makatazo yake. Hakikisha kauli zako ni kauli zimekaa katika msingi wa dini Allah anapotaka na Mtume alayhi salatu wassalam alivyoelekeza. Hii ndiyo maana istijaba, wa an tutii Allah wa rasula, na umtii Allah na mtume wake alayhi salatu wassalam, ta'atan mutlaqa, taa ya moja kwa moja, taa ya moja kwa moja, sio muqayyada, ambayo ni taa mtu anaanza kuuliza maswali, kuna hikima gani hapa mpaka nifanye? Hapana, taa ya moja kwa moja. Allah akiamrisha kitu, unajua hikma hujui, lazima utii. Mtume alayhi salatu wassalam ameamrisha jambo, lazima utii, sio kuanza kuuliza oh, kuna sababu gani, oh, kuna. Hapana, lazima utii bila kuwa na maswali, bila kuwa na gegezi lolote, bila kuwa na shaka, bila kusita. Ta'atan mutlaqa, wa hadha wajibun alayka ayuha almuslim. Na hili jambo ni lazima, ni lazima, la fadlun mink, wala sio kwamba ni fadhila unamfanyia Allah fadhila. Kitendo cha wewe kufanya ibada sio kwamba unamfanyia Allah fadhila, ni lazima. Allah anasema wama kana limu'minin wala mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Haitakiwi kwa waumini, muumini wa kiume wala muumini wa kike, haitakiwi Allah subhanahu wa ta'ala akihukumu jambo na Mtume alayhi salatu wasalam akahukumu jambo eti awe na khiari. Hapana, haitakiwi jambo hilo, ni lazima watii, sio khiari. Kwa hiyo lazima watu watekeleze amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, faya ayyuhal muslimun, inna min hikami siyam wa maqasidihi, hakika miongoni mwa hikma za saum na makusudio yake, tarbiyatan nafs ala alistijabati li amri llah wa rasuli. Katika hikma za saum na makusudio yake ni kuilea nafsi juu ya kuitikia wito wa Allah na wito wa Mtume alayhi salatu wassalam, kuanzia famin awali saum, kuanzia mwanzo mwa ibada ya saum ila akhirihi, mpaka mwisho wa ibada ya saum. Yurabba almuslim, muislamu analelewa ala alistijaba lillahi wa lirasulihi. Muislamu kuanzia mwanzo wa ibada ya saumu, muislamu anafundishwa, analelewa juu ya kwamba katika maisha yake yote awe ni mtiifu wa amri za Allah na amri za Mtume alayhi salatu wassalam. Limadha yasumu almuslim? Ukianza, kwa nini muislamu anafunga? Kwa nini wewe umefunga? Li'annahu fardun min faraidhi din, kwa sababu ni faradhi, ni lazima. Ala, unafundishwa ya kwamba inabidi faradhi zote utii, kama ulivyotii ibada ya saumu basi zote utii. Tunataraji baada ya Ramadhani tukuone unaendelea kufanya ibada, swala usali, kwa sababu kama saumu ilivyo faradhi umefunga, na swala ni lazima. Iweje watu wajae msikitini mwezi wa Ramadhani, alafu Ramadhani ikiondoka watu waondoke? Hawajajua malengo ya saumu na hikma zake. Allah anatulea katika kutii faradhi za Allah. Kwa unaanza tu saum, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi mlioamini mmeandikiwa kufunga. Muislamu anaanza kufunga, basi amri zote inabidi ziwe hivyo, tii kama ulivyotii baada ya saumu. Mata yabda saum, saumu inaanza lini? Allah anatufundisha kumbe saumu inaanza lini? Mpaka mwezi muandamo uonekane. Usipoonekana, Mtume katufundisha tunakamilisha 30 katika mwezi wa Shaaban. Mtu hafungi mpaka mwezi umeandama au siku 30 zimetimia. Maana yake nini? Ibada zote alizokuamrisha Allah usifanye kwa akili yako, lazima ufuate maelekezo. Sio kwa sababu Allah amekuamrisha ufunge, ufunge unapotaka wewe. Kuna muda, sikiliza, unaanza kufunga muda fulani na usifunge kabla ya muda huo mpaka mwezi uonekane muandamo wa Ramadhani au Shaabani 30 zikamilike. Ala, katika maisha yako yote unaambiwa ibada zote za Allah na faradhi zote usifanye kwa akili yako, subiri uelekezwe kwanza. Ni kweli ni amri, lakini fuata maelekezo. Kusali ni lazima, usisali unapotaka wewe, fuata maelekezo.
Muda ukifika ndio usali, usisali muda unaotaka wewe ukaamua mimi dhuhuri nitasali saa 9:30. Nani kakwambia? Ukaamua swala ya alasiri ukaichelewesha mpaka magharibi. Lazima ujue ibada zote za faradhi zina maelekezo na muda wake, fanya kwa wakati wake, usiongeze cha kwako. Lakini sio hivyo tu, mata yabda'ul imsak fil yawm, muda gani mtu anaanza kujizuia katika siku na muda gani anafuturu? Kwamba ala, kumbe saumu inaanza wakati wa alfajiri na inaenda mpaka jua likizama, huruhusiwi kula mpaka jua lizame. Hapa Muislamu anaelekezwa namna ya kuwa mtiifu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufata maelekezo. Saumu inaanza muda fulani, alfajiri ikichomoza, wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyad min alkhayt alaswad min alfajr thumma atimmu siyama ila al-layl. Allah anatoa mwongozo kuanzia alfajiri pale, timizeni saumu mpaka wakati jua limezama, mpaka usiku. Muislamu anayepewa mwongozo wa ibada anatii. Kama unapotii jambo hili, unasubiri muda wa kufuturu ndio futuru, basi kuwa mtiifu na mengine yote. Mbona mengine unaita jeuri baada ya Ramadhani? Kuna nini wewe? Mbona Ramadhani unakuwa mtiifu? Saumu inakuelekeza yote uwe mtiifu. Lakini si hivyo tu, as-suhur, kula daku. Hebu angalia kula daku. Je, daku ni lazima? Hapana, si lazima. Lakini Mtume alayhi salatu wasallam kahimiza, tasaharu fa inna fi suhuri baraka, kuleni daku kwa sababu katika kula daku kuna baraka. Angalia, mtu anaamka usiku, wakati ambao katika maisha yake huwa hali mwaka mzima hali saa 10, hawezi akala saa 10, atakuwa mtu wa ajabu, hali muda ule. Lakini kwa sababu mwezi wa Ramadhani ni ibada, mtu anaamka maskini, ana usingizi, anawacha usingizi wake, anakula daku. Bali sio hivyo tu, Mtume akahimiza kwa sababu anajua kuna wengine hawezi kula muda ule ni vigumu. Mtume akasema ni'ma sahuri almu'min at-tamru, daku iliyo bora kwa muumini ni kula tende. Basi huwezi kula, amka ule tende, basi ndiyo daku bora kwa muumini. Wala makusudio sio kula sana ushibe, hapana, lengo ni kuwafanya watu wawe watiifu. Sio hivyo tu, mwingine asema mimi siwezi hata kula tende. Mtume akasemaje? Akasema tasaharu walau bijara'atin min ma'i, kuleni daku japo kwa funda moja la maji. Basi kunywa maji. Almuhimu kuna baraka inabidi usipate. Muislamu anafundishwa katika maisha yake asidharau ibada ndogo kiasi gani, hata kama ni ya sunna. Usianze kuuliza hii ni sunna au ni faradhi. Tii, inabidi utii kama ulivyotii kula daku. Sio lazima, wala hakuna dhambi kwamba hata kula daku, lakini watu wanaamka kula daku. Basi kwa nini sunna nyingine unadharau, unasema hii ni sunna? Basi mtu anaingia msikitini asali raka mbili za sunna. Kwa nini eti ni sunna? Muislamu analelewa kwamba hata ibada za sunna, maadamu kuna fadhila, kuna ubora, kuna thawabu, usidharau japo kula daku, japo kwa kunywa maji. Lakini sio hivyo tu, wakati huu ni wakati ambao Allah anashuka katika theluthi ya mwisho ya usiku. Allah anashuka, anauliza maswali. Je, kuna anayeomba dua nimjibu? Je, kuna mwenye kuomba msamaha nimsamehe? Kuna mwenye shida niweze kutatua shida yake? Watu wanafundishwa, wewe wanaamka muda huu. Inabidi sasa baada ya Ramadhani watu wajizoeshe kuamka. Katika faida za kuamka mapema, unawahi alfajr, swala alfajiri unawahi. Kwa nini watu wanajaa Ijumaa alfajiri hawaonekani? Kwa sababu hawajaelewa malengo ya somo. Allah anawaandaa watu kwamba ili utekeleze faradhi vizuri inabidi uamke mapema. Alfajiri utaidiriki kwa jamaa msikitini, utaipata swala alfajiri. Ndio maana ni ajabu kuona watu wanakula daku saa 8, saa 9. Hii si daku, chakula cha usiku. Daku manake katika wakati wa sahar ni wakati huu kubail alfajr, kabla kidogo alfajiri haijachomoza ndio ule daku, sio saa 8 afu urudi kulala. Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anakula daku akitoka pale enda kusali, alfajiri imeingia tayari. Wewe unakula daku saa 8 unaenda kulala. Hii si daku, si daku hii, kwa sababu katika malengo yake ule ule muda wa mwisho wa usiku ukitoka pale unaenda kufanya ibada. Tunataraji baada ya Ramadhani watu wazoee kuamka mapema kwa ajili ya kutekeleza ibada za Allah. Sio hivyo tu, Allah amewasifia watu watakaoingia peponi katika sababu za kuwafanya waingie peponi, kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, walikuwa usiku wanalala muda mchache. Wa bil ashar hum yastaghfirun, wakati ule wa mwisho wa usiku, wakati wa kula daku, wao wanaomba msamaha. Kumbe ukiamka kula daku sio lengo kula peke yake, utumie wakati huu kuomba msamaha, kwa sababu kuomba msamaha wakati huu ni sababu ya kwenda peponi. Allah anatulea. Je, baada ya Ramadhani tunaendelea kuamka muda huu kwa ajili ya kusali witiri, kwa ajili ya kuomba dua? Tuna matatizo mengi, Allah ananadi, watu wamelala. Je, alfajiri unawahi au ni Ramadhani tu? Lazima watu wayajue mambo haya.
Kwa usahihi wake. Ayuha almuslimun, sio hivyo tu, mtu anajizuia katika mufattirat, mambo yanafunguza, anajizuia kwamba somo yake isiharibike, anajichunga. Basi inabidi katika maisha yake yote ajichunge na mambo ya haramu ambayo Allah kayaharamisha. Sio hivyo tu, hebu angalia adhana ina nafasi gani katika mwezi wa Ramadhani. Mtume alayhi salatu wasallam anaelekeza adhana. Wakati wa Mtume alayhi salatu wasallam alikuwa anawasoma adhana wawili, Bilal na Abdullah ibn Umm Maktum. Mtume anawaambia inna Bilalan yuadhinu bilailin fakulu washrabu hatta tasma'u adhana ibn Umm Maktum, hakika Bilali anaadhini wakati wa usiku, basi kuleni na kunyweni mpaka msikie adhana ya Ibn Umm Maktum. Bimaana ukisikia adhana ya alfajiri huruhusiwi kula. Kumbe adhana ina faida. Muislamu anafundishwa muhimu wa adhana katika maisha yake. Muda wa kufuturu usifuturu, subiri adhana. Mtu anakuta amekaa msikitini, ameshika tende yake, ameshika ndizi, kashika maji, hayanywi maji mpaka asikie Allahu akbar, Allahu akbar, na yuko msikitini. Inabidi maisha yako yote ufahamu muhimu wa adhana. Vipi baada ya Ramadhani adhana inasomwa huko dukani, unafanya kazi zako, unahisi anaye hayya ala sala, hayya ala sala, wewe hauhusiki. Wakati mwezi wa Ramadhani unajitahidi, ukisikia adhana, bana daku imenipita bana, adhana tayari, hauli daku. Kwani sababu unajua ni kila daku muda huu na adhana tayari, sina swaumu. Kama ulivyokuwa unaheshimu adhana mwezi wa Ramadhani, maisha yako yote unafundishwa kuwa mtiifu katika amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mwisho wa Ramadhani mtu anatoa zaka, zakatul fitr, tena anawahi kuitoa kwa sababu ukichelewa sio zaka tena, ni sadaka katika sadaka nyingine, inabidi uitoe kabla ya swala, watu hawajaswali swala ya Eid, na mtu anajitahidi anatoa zaka. Unafundishwa uwe mtiifu kutoa mali zako. Zakatul mali ni muhimu. Ikifikia kutoa mali, kutoa zaka katika mali yako itoe, wala usichelewe. Muislamu inabidi awe mtiifu katika sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hii ndiyo salama yake. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا